Kuyapungia mkono.
Kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho.
Hakikosi mwisho.
Jambo lolote duniani lina mwisho wake.
Mungu Baba,
Baba aijua hatima yako.
usikate tamaa.
Kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Jambo lolote duniani lina mwisho wake. Mungu Baba aijua hatima yako uendako wewe.
Aha, kumbuka duniani kila jambo lina mwisho wake. Kuna wakati wa kuonekana si chochote machoni pa wanadamu, lakini pana mwisho nasema
Usikate tamaa, tamaa.
Kumbuka Ayubu 8 mstari wa 7, Biblia inasema japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Leo wanakuona si chochote, achana nao.
Japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, mwisho wako utaongezeka sana, na masikio ya wengi yatawasha, na dunia itajua tunaye Mungu. Japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, mwisho wako utaongezeka sana, na masikio ya wengi yatawasha, na dunia itajua tunaye Mungu wa kweli.
Ninasema kama mtumishi wa Mungu aliye hai,
Japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni
ulikuwa ni mdogo,
mwisho wako utaongezeka sana, na masikio ya wengi yatawasha, na dunia itajua tunaye Mungu.
masikio na dunia
Japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni
japokuwa mwanzo wako wewe
mwisho wako utaongezeka sana, na masikio ya wengi yatawasha,
dunia
itajua tunaye Mungu wa kweli.
Naamini ujumbe huu utakusaidia maishani. Naamini maneno haya yatakutoa pale ulipo, ndugu yangu, pale unapopitia leo. Kila mtu anakuona hauna maana. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Kumbuka huo ni mwanzo tu, mwisho wako hautakuwa kama ulivyo leo. Pengine ndugu yangu ni mfanya kazi na mshahara wako nao haukutoshi, kula kwa shida, kuvaa kwa shida, hata kulala kwa shida. Usikate tamaa, marafiki wamekutenga, kila mtu anakubeza kwamba maisha yako hayana thamani, na mwengine kazi yako ni ya kawaida, biashara zako ndogo ndogo, kila anayekuona anakuona si lolote, na vikao vya ukoo wanakuona hauna maana, wanakuona hauna mchango wa maana, wanakuona eti una msaada kwa sababu hauna cha kuwapa, hauna pesa ya maana kwenye ukoo wenu, eh. Kwenye kazi yako hiyo hiyo, usikate tamaa, kumbuka huo ni mwanzo tu, lakini mwisho wako wengi watashangaa, lakini mwisho wako Mungu ataubadilisha na dunia itajua unaye Mungu, marafiki zako watajua unaye Mungu, majirani zako.